Mwenyewe.
Mimi hii ni kazi yangu, yaani ni kazi yangu ndio ilonifanya nikasomesha watoto, ilonifanya watoto wangu nikaweza kuwalea mpaka leo. Kwa hiyo ndio maana nastahamili, naifanya kwa bidii na inafanya kwa unadhifu zaidi, kwa sababu hii ndio kazi ilonifikisha hapa. Mimi sina kazi nyingine zaidi. Hii ni kazi, hii ndio ilonifikisha. Watoto wangu leo unawaona wote nimewasomesha, wajukuu na waendelea kuwasomesha mpaka leo. Wengine washamaliza wanamalizia madegree na nini. Watoto wangu wamesoma mpaka nje ya nchi, kama Zuhura akasoma mpaka nje ya nchi kwa kazi hii. Kwa hiyo lazima niheshimu kazi yangu.
Okay. Sawa. Inasemekana kwamba mziki wa taarabu umekuwa ni mziki ambao umebeba vijembe end time. Hii ina ukweli kiasi gani, Mama Zuchu, ambaye muda mwingi miaka mingi upo kwenye hii game ya taarabu mpaka leo hii, kwamba mziki wa taarabu bila vijembe hauwezi kufika viral? Hii ikoje kwako mama?
Hamna, mziki wote ni vijembe, hata Bongo Flava na vijembe. Kwani kuna nyimbo, kuna mziki usio vijembe? Mduara una vijembe, Singeli na vijembe, Bongo Flava na vijembe. Ndio maisha yetu. Sababu mziki tunaofanya tunafanya maisha yetu tunayoishi. Na maisha yetu wa Tanzania ni vijembe tu. Au wewe hujui?
Kwa hiyo bila vijembe muziki hauendi.
Ndio maisha yetu sisi wa Tanzania ndio tuko hivyo. Kuoneana husda, kufanyiana hasada, kwa nini na vijembe. Na sisi ndio tunayasema yale yale, acheni vijembe, acheni hichi, acheni utanikoma mimi huniwezi, ndio hayo hayo. Kwa herini, kila la heri.
Okay.
Nipeni mlango wangu babu, na haraka.
Mama hapo hapo, mama hapo hapo, tunaomba tukuulize.
Hapo hapo mama.
Wewe ni mama ambaye unaonekana uko straight sana kwenye mambo yako siku zote, na ndio maana huwa hawaleti utani kabisa na wewe. Lakini pia tumeona mara kadhaa mtoto wako akiwa anabezwa sana mtandaoni kuhusiana na mahusiano yake na nini. Pengine wanahusisha pengine malezi, pengine nini, Zuchu anang'ang'ania kwa Diamond na nini, lakini kwa upande wako hujawahi kusema chochote, kama ambavyo ukisemaga wewe unakuwa unaingilia kati like sitaki utani na nini. Kwa Zuchu umekuwa kimya. Hii ina maana gani mama?
Mimi sijui hata mahusiano siyajui mimi, mahusiano yake siyajui. Mimi najua Zuchu ndo mwanangu. Mahusiano yake nitajua siku atakuja kutolewa mahari. Hana mahusiano atajua mwenyewe, mimi sijui.
Hajawahi kukwambia hata ni boyfriend wangu mama?
Sijui chochote mambo ya boyfriend, mimi najuaje? Mimi mtu mzima.
Bi Khadija Kopa.
Mimi najua mume tu, mambo ya boyfriend.
Lakini unatamani apate mume hivi karibuni?
Sio natamani, atatamani mwenyewe. Yeye si ndo anaolewa, naolewa mie.
Sasa sina wewe labda unatamani wajukuu wakwe
Mimi nikitamani nitaolewa mie.
Ila unawaona mama.
Ah, wajukuu mimi nao tele, sio lazima wake yeye. Mimi na wajukuu tele.
akutoka kwa Zuhura kipenzi chako.
Ah, sio lazima yeye. Mungu akimjalia, siku atamjalia, atapolewa, ataleta wajukuu. Kwa nini nimlazimishe?
Lakini akileta wajukuu na Diamond itakuvutia zaidi
Diamond ndio nani? Diamond si bosi wake tu, mimi simjui Diamond.
akiwa mpenzi wake.
Ati nini?
Mimi sijui.
Hujui
Anajua
Ila video
Mama
eh?
naziona mama, video naziona.
Video gani? Mimi sitizami video.
wanazokisiana ile ya surprise ya
Mimi sijaona
wanazokisiana?
birthday.
kisi.
Ah, mama Khadija Kopa azeeki huyo.
Nipe mlango. Wewe mbona umezoesha mlango wangu?
Bi Khadija Kopa azeeki.
Umezuia mlango wangu.
Neno
Nani kazuia?
Neno moja kwa Diamond mama.
Wewe nataka ufunge mlango tuondoke.
Neno moja kwa Diamond, mama Khadija Kopa.
Diamond nimwambie nini mie?
Chochote kile kama mama.
Ninacho cha kumwambia wakati Diamond ni msanii mkubwa, yeye anambie mie. Mie
Chochote tu kile kama mama.
nimwambie nini sasa?
kuhusiana na mahusiano.
Sana mama yake Diamond.
Okay, mama wewe ni legend kwenye muziki wa taarab na muziki wa Tanzania kwa ujumla. Sasa hivi tunaona topic kubwa imekuwa ni Chidi Benz kutokana na hali yake ilivyo. Chochote ambacho unaweza kusema wewe kama legend lakini pia kama mama.
Mimi nasema kama nani, kwa sababu vijana wenzie wapo wamsaidie aondokane na matatizo, kwa sababu unapomuona mwenzio anateketea ni vizuri zaidi wakamsaidia na tukamsaidia. Sisi sote ni wasanii. Kwa hiyo tukijitokeza tukimsaidia mwenzetu kama vile Haji Manara kajitokeza, na sisi kama tunacho kitu cha kumsaidia basi tumsaidie ili aondokane na matatizo aliyokuwa nayo ya urabu ule wa mambo ya madawa. Ila nawaambia vijana wengi wakishakuwa wamepata umaarufu wasishughulike na mambo ya madawa. Wanajifanya vijana wengi wanaishi maisha ya kutaka kujiona wao kama wako Marekani hivi, ya kuigiza igiza Marekani, wake wa Marekani wanafanya hivyo, wanafanya hivyo, sio wanafanya hivyo.
Haya kuigiza yale.
Cheni nyingi.
Sisi wa Tanzania bwana, mambo yetu yako hatusifeki, tuishi maisha yetu.
Mambo ya fake life hiyo.
Alafu vile vile mambo ya pombe, mambo ya nini, wala sio mambo yanayomfanya msanii kuonekana bora, wala sio kama ndo utaonekana kwa ufanye vitu hivyo utaonekana mshamba. Hamna, lakini yeye bahati mbaya amekosea na mwenyewe anajua kakosea, basi asaidiwe.
Lakini mama, unaona sasa hivi tabia za wasanii angalau zimekuwa wanajirekebisha, wanakuwa mfano kwa jamii tofauti na zamani.
Wasanii wa sasa hivi wanajitahidi. Wasanii wengi wa zamani ndio wamepata na matatizo kama yale. Nadhani ilikuwa kwanza ndo mwanzo sijui wa kupata pesa, kwa umepata pesa haraka haraka mwanzo mwanzo unakuwa kidogo kama unachanganyikiwa, na ndio maisha binadamu kukosea alafu unakaa sawa. So lakini wako wengine ambao wako vizuri kama kina Dully Sykes, Mpaka leo watu tulikuwa tunawapenda enzi hizo, mpaka bado leo tunawapenda. Lakini bado wamekaa kwenye mstari. Kwa hiyo wale wenzetu ambao wanaondoka kwenye mstari tuwape, tuwasaidie, tusiwabeze, tusiwanyanyapae.
Labda nije kwenye upande mwingine tena, tumeona Alikiba amefanya kazi na mkongwe ambaye wa enzi zenu hizo. Sasa hivi pia wewe pia ushafanya kazi na watu kadhaa ambao wanafanya muziki sasa hivi. Natamani kujua ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kwa kipindi hiki.
Mimi sitamani, wanatamani wao. Sio mimi, mimi sitamani kufanya wote, kila mtu anataka kuja kufanya kazi na mimi nafanya naye kazi. Yeye akitamani yoyote anakuja kwangu tunafanya kazi, hamna tabu. Mimi sina tabu.
Tunafungaje mwaka? Mwaka ndio unaisha na umepita muda mrefu sana tangu ufanye kazi na Diamond Platnumz kwenye ule wimbo ambao ulitoka miaka kadhaa iliyopita.
Kufunga mwaka vipi? Mwenyezi Mungu ndo anayejua, atanipa pumzi na nini ndo atajua kama nitafungaje mwaka. Mimi mwenyewe sijitabiri kufunga mwaka.
Surprise, labda kuna ngoma inakuja, we kama mama mipasho mwenyewe.
Surprise utaifanya vipi kama Mungu hajataka bwana wewe?
Mama, hivi hili ndio ile gari aliyokupa Zuchu hii eh?
Mungu mwenyewe ndo ndio hii.
Okay. Hongera sana.
Hongera sana mama.
Mama, kidogo nikurudishe Zanzibar pia.
Asante.
Umekuwa ukifanya mziki muda mrefu sana.
Unarudisha sasa hivi Zanzibar? Nategea saa ngapi?
Ahe, nakurudisha sasa hivi kwenye stori zetu hizi, kwa sababu tunakutana sana na wasanii kutoka Zanzibar. Habari nyingi ambazo wanazizungumzia wao ni kwamba sisi labda wasanii wa bara hatusapoti. Sasa labda Khadija Kopa alizungumzia ili mama yetu hii kasumba ipo kweli, wasanii wa Zanzibar wanakosa support kutoka kwa wasanii wa bara labda.
Wamekuja kutafuta support wakakosa. Tatizo lenyewe mtu jitihada wajada wanasema. Sisi tu wengine tumeimba Zanzibar huko miaka yote, tulipoamua kuja huku bara, sisi tumekuja bara tumefanya kazi na wao wangekuwa wanakuja bara wanafanya kazi na watu wa bara wanarudi. Wanajisimamia, wanatizama na mwelekeo unavyokwenda, wanatizama wenzao sasa hivi wako level gani na wao wanakimbilia pale pale. Jitihada ni muhimu. Bila wewe mwenyewe kufanya bidii unafikiri nani atakufanyia bidii? Mimi nimeimba na waimbaji chungu nzima taarabu tangu enzi hizo, wako wapi? Lakini mimi mwenyewe bidii yangu nimejiimarisha, natafuta pesa zangu, naingia studio, natafuta hichi, natafuta hichi, watu ndio wananiona, wanakuita, wanafanya kazi na wewe.
Sahihi.
Lakini sasa kama wewe mwenyewe huna bidii, nani atakuita?
Mama, siku ya The Voice tuliona ulirudia kwa maadhi ya taarabu wimbo wa Diamond Platnumz na Jux Enjoy.
Yeah.
Ikanifanya nijiulize pengine kuna remix inakuja kutoka kwako.
Hamna, mimi napenda tu zile nyimbo na ambazo nazipenda huwa naziimba kitaarabu. Huwa naimba mpaka nyimbo za Zuchu, za kina Mbosso nini, kwa nani Ruby. Nikipenda nyimbo ninakuwa naipenda naigeuza kitaarabu. Unajua kuimba ni kuimba. Ikiwa bongo flavor, ikiwa mduara, ikiwa singeli, ikiwa taarabu ni kuimba. Na washangaa watu wengine hawajui. Utamsikia mtu, eti kachukua bongo flavor kaitia kwenye taarabu. Kwani bongo flavor nini? Si kuimba. Alafu kila mtu na ubunifu. Kuimba ni kuimba. Watu wa Bongo Flava wanaimba vipande vyetu vya taarabu, wanaimba kwa nyimbo zao vingi. Kama mimi na vipande vyangu vingi, wasanii wengi wameimba kwenye nani. Kuimba ni kuimba. Kwa hiyo mimi nikikipenda kitu na kichuimba taarabu. Siimbi kama vile wanavyoimba.
Nyimbo gani sasa hivi unaipenda unaweza ukaigeuza kwa taarabu kwa kipindi hiki?
Nyimbo nyingi nazipenda kama hiyo Enjoy, naipenda Mwambieni Mwambieni ya Zuchu, ile sijui, sija mpaka ni kitu umekiweka kichwani.
I'm single again. I'm single again, Harmonize.
Ya
Ngoja kwanza.
Naipenda, sio kama siipendi, lakini sijaiweka kichwani vile mpaka nikaigeuza.
Harmonize yoyote? Ya Alikiba,
Za Alikiba, nawapenda wote, nawapenda waimbaji wazuri wote nawapenda, kina Baraka, huyu Prince
Da Prince.
Baraka, ni waimbaji wengi nawapenda, kina Jay Melody, kina Hamadai, nazipenda nyimbo zao, kina Mario, wote nawapenda.
Mama, tukushukuru kwa muda wako.
Na tukutakia usiku mwema mama yetu.
Asante.
Asante sana.
Malkia Kopa.
Nani walikuwa kamata mlango maana?
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.